Sasa nimekuja hapa nikuonyeshe kwamba mimi ni karobo.
Sasa unakaa na wewe.
Mimi nimechoka mwenzio. Wewe uone wale pale mimi nawafuatilia mpaka niwapate wewe kuweza. Wafuatilie wewe mwenyewe. Wewe niache bwana. Wafuatilie wewe mwenyewe.
Sasa ikiwa umechoka, umelegelegea. Mimi utaweza kuwapiga kweli wewe?
Ha? Wewe kwani unanionaje mimi? Angalia. Chiki minyama hii. Ah, unanichukulia poa. Njoo sasa nikuonyeshe, njoo.
Au! Sasa mbona nipiga? Sasa ndio ujaribu kwenye bega langu.
Unaonaje? Nataka nikuonyeshe kama mimi nina uwezo wa kupigana, yani nina nguvu. Tatizo mimi nimechoka, cheki sasa nilivyoumia pale, nimeanguka pale muda ule kule. Ah, cheki mguu wangu uvimba. Mimi nimechoka.
So wewe leo mjanja.
Ndio mimi mjanja.
Kazi zako zote mimi nakusaidia. Kwenda kupambana kwa ajili yangu kule, umeona tatizo kubwa ambalo umefanya, umechoka choka miguu yako hiyo.
Wewe
Sikiza, sikiza. Unajua mimi nimekuta wewe hapo tu tukamchangie. Unajua mimi nipiga kibao mpaka meno yangu ya kakaka. Tukiunganisha nguvu. Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tena tukamkamati yule amevaa nini? Afu yule mwanaume yule, sio mwanamke. Kwa sababu kile kilipiga mpaka nikasema, hey, ilikuwa ni huku au huku huku. Kapiga. Meno yangu aka yes. Tukienda pale tunamkamata, mimi nakamata miguu, ile miguu si imekomaa kama mwanamke, mwanaume. Tunamkamata miguu, unashika kichwa, tunalibamiza. Piga piga kabisa kwenye ukuta. Mpaka mawe haya tuna nini? Twende basi.
Bwana niache mimi, nisiende sasa. Nenda mwenyewe. Wewe una miguu, wafuatilie. Tena ikizidi chota wanyama wao, nenda kawaloge. Wewe. Nenda mwenyewe. Simpaishi kabisa maasi langu. Sije nikakuonyesha upande wangu wa pili. Nadhani unanijua vizuri. Hapo sijifanye mtaani hapo najichetua. Wewe mtoa sawa kwako, mtaa wako huko. Nini? Wasi uende kwani una miguu? Basi vua vitu shika mkononi, afu kifika pale kwao chota unaya wao, afu nenda kawaloge. Nimeshakupa mbinu hiyo. Ila kwa mimi kwa leo nimechoka. Nenda mwenyewe miguu. Je, kwanza nishike.
Sasa unaenda wapi?
Wewe naomba uniache. Naondoka zangu nyumbani.
Twende tuka. Subiri basi.
Wewe!
Au. Hey.
Nini Aikan?
Unapita wapi?
Jamani, tunaenda hospitali. Aikan, huku na hospitali kila siku tunaendaga huku, alafu ni kwepesi sana.
Ndio nimesema twende hospitali ya huku. Mimi sihitaji.
Huku ni kurefu, bora hii shortcut.
Twende.
Lakini Anton jamani, tungeenda tu huku. Kwani kuna ubaya gani? Huku ndo karibu.
Ndio nimesema twende huku, tafadhali.
Mimi nishachoka sasa hivi, huku mbali.
K. Ina maana unioni ha? Mbona hivyo? Wewe kuna tatizo gani kwani?
Hamna kitu.
Mueleweki sasa. Alafu mimi naongea unaondoka. We mtoto. Jamani huyu.
Make.
Salome, nimeshtuka.
Vipi shoga yangu tena haraka haraka iko unamkimbiza mwizi?
We Salome, acha tu. Watoto wetu bangi hizi zinawapeleka pabaya. Yaani huwezi amini. Kei ametoka ndani na kwambia anatikisika kichwa, utasema mtu amemeza jenereta. Ametoka wangu wangu, mtoto wangu wangu anaondoka. Namuita anielewi, namsemesha anisemeshi. Ndio hivi unavyoniona namkimbiza. Sijui kama umemwona amepita hapa.
Ama kweli ukistaajabu ya mtu utaona Firauni. Yaani wewe na utu uzima wote wewe unamkimbiza Kei, yule mama si mbaba yule si nini yani. Huoni aibu?
Uso usiokuwa na haya wewe. Uso umekukaa vibaya utasema unachungulia choo. Yaani wao kamaone mwanangu mimi mzee. Sasa kwako wewe mwanangu mkubwa, kwangu mimi mdogo. Bado ndo kwanza nimepata mimba changa ina mwezi mmoja. Lo! Mimi nikajua utanipa ushauri, nikusaidie tu tukamtafute mtoto. Kweli mtoto wa mwenzio sio wa kwako. Yaani wewe unajua, tena unajua Salome. Mwanangu mwenyewe ni huyo huyo. Yaani mwenyewe mmoja tu. Lakini leo unanijibu hivyo. Kwamba eti toto zee unalitafuta. Mtoto unajua amechanganyikiwa na nini?
Mtoto kitu gani unamlea? Yule si mtu mzima mzee kabisa yule.
Kama amepatwa na maradhi, na unajua mtaa wetu wachawi wako kibao.
Aya shogangu, tuachane na hayo. Vipi kuhusu yatima wako yule unayemlea? Bado anakula na kunywa tu anakujazia choo?
Uchoki. Yasokuhusu unayauliza. Nilokuuliza hujanijibu, unaniuliza yasokuhusu wewe. Wewe ukoje Salome? Mbona mbea sana hivyo? Jifunze udugu. Usifuatilie sana maisha ya watu. Yatakutokea puani. Lo, uitaka kujua ili iweje? Uniletee viroba vya unga nyumbani kwangu? Au niletee kiroba cha mchele kwangu? Haya, je, nikikwambia amekufa?
Jamani.
Kukuuliza tu Amanda ndo kosa shoga yangu.
Nimekwambia sitaki. Wewe. Acha umbea.
Mkubwa. Basi nisamee shoga yangu, nilikuwa sijajua bado.
Ukimwona K sehemu yoyote, naomba nipatie taarifa. Sawa?
Umefanikiwa?
Ndio, nilifanikiwa. Japokuwa ilikuwa ni ngumu sana. Nilipitia changamoto nyingi, lakini nashukuru Mungu alinisaidia.
Changamoto ni kawaida kwa mwanaume.
Sawa.
Nashukuru sana. Lakini hakikisha hii inakuwa ni siri.
Sawa.
Usije kumwambia mtu yoyote yule kwamba mimi nilikuagiza jambo kule ndani.
Ila katika ile nyumba kulikuwa kuna harufu kali sana.
Harufu unamaanisha nyumba nzima ilikuwa inatoa harufu?
Ndio.
Harufu gani?
Ni siri ya kitu kilichooza.
Sawa, ulifanikiwa kukiona?
Hapana, sikufanikiwa.
Sawa, nashukuru.
Nitakuja pale ambapo akili yangu itakuwa imetulia.
Napitia mapito, inaniumiza moyo.
Mke wangu, nimeshakwambia kwamba sababu ya mimi kuja huku ni kwa ajili ya kuja kutuliza akili. Sasa ni kitu gani ambacho unashindwa kunielewa hapo? Kuna furaha gani ya mimi kuendelea kukaa huku hali ya kuwa akili yangu haiko sawa? Au nadhani mimi nafurahishwa na hayo ambayo yanaendelea? Jaribu kunielewa. Mimi sababu ya kuja huku ni ili mradi niweze kurefresh. Akili yangu haiko sawa na unalijua hilo. Nisikilize. Mtaa mzima wananiangaliaje mimi? Kwa hayo ambayo yanaendelea unafikiri yanaleta picha gani kwangu mimi hapo mtaani? Ya, sio tu unaongea. Wewe fikiria, mtaa mzima unafahamu juu ya tatizo langu mimi. Hiyo inaleta picha gani au taswira gani kwangu mimi? Naweza nikawa nimevaa nguo nikajiona niko smart, lakini ninavyotembea mtaani nakuwa sawa sawa, nipo tu kawaida. Kwa sababu ya hayo yote ambayo yanaendelea, na yote wewe ndio umeyataka. Sikia, sitaki umwambie Karobo juu ya hili ambalo linaendelea, na ujue tu kwamba nitarudi pale ambapo akili yangu itakuwa iko sawa. Mke wangu, wewe ndio umeyataka haya yote, kwa sababu wewe ndio umetangaza. Na sababu ya kutangaza ilikuwa ni nini? Si ulikuwa unataka nichafuke? Haya, nimechafuka sasa. Nimechafuka kama ambavyo ulikuwa unataka, kwa sababu usingetaka mimi mume wako nichafuke, usingetangaza.
Anko, kuna nini?
Hamna kitu anko. Vipi kwani?
Anko, hamna kitu. Mbona unaongea kwa sauti afu unaonekana kama una hasira? Kwani kuna tatizo lolote lile?
Hapana anko, wala hamna changamoto yoyote, kuwa na amani tu. Mimi niko sawa. Hawa kuna mtu namdai pesa yangu ni muda mrefu sana. Sasa amekuwa akinizungusha sana. Kwa sasa unajua kuna watu wengine walipi madeni mpaka msumbuane.
Basi sawa kama matatizo. Karibu chakula.
Asante, nakuja anko.
Napitia mapito, Inaniumiza moyo, Nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana. Mbona mke wangu amebadilika, nifanye nini? Inaniumiza, inaniumiza sana, inaniumiza moyo. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia. Oh, Chiko.
Kwani mimi nimekuagiza maji?
Nimekuletea tu maji unywe, kama unasikia kiu mimi sitakunyanyuka. Lakini baba, kuna swali nataka nikuulize. Jana nilisikia wewe na mama mlikuwa mnazozana hapa sebuleni. Hebu niambie baba, kulikuwa kuna tatizo gani kati yenu wewe na mama?
Wala hakukuwa na tatizo lolote mwanangu. Ni story tu za hapa na pale za wazazi.
Baba, kawaida akati hapa mlikopo mnazozana hapo wewe na mama, kawaida gani inakuwaga hivyo? Kawaida ndio kuzozana namna ile hapa mpaka majirani huko wanasikia. Kawaida gani hiyo? Alafu tena nilikuwa namsikia mama anasema wewe una tatizo. Alafu akasema hilo tatizo lako atakusaidia mwanao Karobo. Tatizo gani hilo baba?
Mwanangu, ni kweli, lakini ni vitu ambavyo tulishavimaliza mimi na mama yako. Na hata hayo matatizo sio kama matatizo ambayo wewe unaelewa. Yaani mtu akikwambia wewe una matatizo ni kama labda mmepishana kwenye kitu fulani. Sijui umenielewa.
Haya, sawa baba. Kama umeamua kunidanganya, nashukuru udanganyaji wako. Haya, niambie labda mama yeye ana changamoto gani? Kwa sababu nilikuwa namsikia anasema mimi na hisia na hisia na hisia na hisia. Hisia gani hizo?
Wala usijali mwanangu. Hisia ambazo anazizungumzia mama yako ni ile hali ya kuna kitu anakuwa amekimisi kula, afu pia akipati. Yaani ni ile hali ya kumisi kitu fulani alafu akipati. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anamisi. Lakini pia hisia nyingine naweza nikakwambia kwamba labda unahisi harufu ya kitu fulani, labda pilau. Nahisi kama kuna pilau sehemu limefichwa, au mtu aliyeficha mapapai, maembe, akianza kuiva kuna harufu fulani hivi huwa unaisikia. Kwa hiyo ni ile hisia ya kuhisi kitu fulani. Sijui umeelewa hapo mwana.
Baba bwana, unajikuta mjanja mjanja sana unaniongopea. Haya, siku uongo wako utakuja kujulikana. Siku sio siku, subiri. Utakuja kuniambia bwana, uongo wangu umefichuka. Kuja mimi nikuache mimi, kanya mlapo.
Wala sikudanganyi mwanangu. Kwa hiyo ndio maana ukaamua kuniletea maji kwenye hii glasi ya wine, si ndio?
Haipa, naomba unisikilize.
Wezuchu. Wezuchu wewe.
Wewe mtoto, unajua unaongea na nani?
Afu wewe koma, siongei na wewe. Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Sijui umenielewa? Siongei na wewe kabisa. Ujitoe pembeni. Haya kuhusu. Haya mambo naongea na huyu, sio wewe. Sijui umenielewa? Haya. Naongea na huyu Zuchu.
Hivyo binti, unajikuta nani kwanza? Unisikie ama? Mimi pumbavu au unaongea na nani hapa? Mbona unajikausha unajitia so wewe? Umepiga mtu huko. Unijui vizuri eh? Nadhani hujawahi kupata upande wangu wa pili, si ndio? Kauliza huko mtaani wanamjua Karobo ndo nani? Watakupa sifa zangu nazo hizo mbili. Wewe ndo unajikuta bingwa wa mtaa unaanza kupiga nzio, si ndio? Yaani ndo unajikuta mbingwa wote mtaa. Wewe ndo unajua kupiga, si ndio? Sasa mimi wa pili yake. Sasa yaani si nikwambiaje? Yaani mimi ndo najua kupiga kufanya mnyama. Ona. Ona. Sasa nimekuja hapa nikuonyeshe kwamba mimi ni Karobo.
Napitia mapito inaniumiza moyo, nikora mwanangu Karobo inaniumiza sana.